Hao mnaokataa wasiwapangie ndio mnakimbiza bakuli kule, tusaidie, saidia baba. Na sisi wasipomwachia Lissu, kwa sababu wanamkamata Lissu kumtisha ili arudi nyuma, na walitaka wakimkamata Lissu wamweke ndani, sisi tukae Dar es Salaam tunalia. Mimi nimesema Lissu akae ndani, sisi tunagonga nchi hii kona kona, kwa kijiji kwa kijiji. Huu ni mkutano wetu wa pili, tuna mkutano wa tatu na wa nne tunamalizia jioni. Sengerema, nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Nyie mnasemaje? Tuendelee tusiendelee? Tutawashughulikia kama mchwa. Tunaelewana vizuri? Hawastahili kuendelea kuongoza nchi hata dakika moja nyingine ijayo. Na ndiyo maana Chadema tunachosema, hatuna shida na wewe Rais Samia, hatuna ugomvi na wewe. Tunachosema, mimi nilikuwa kwenye kamati ya maridhiano, ulituahidi Ikulu tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 2022, tukiwa mimi, Mbowe, Mnyika na wengine tuliotoka Chadema, ukasema wewe ni Muislamu, hutaki dhuluma. Mlichotufanyia mwaka jana kwenye serikali za mtaa ni dhuluma, tumekataa. Hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanauawa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wanatekwa, hatuwezi kwenda kwenye uchaguzi ambao watu wetu wanakatwa majina eti hawajui kusoma na kuandika. Mainyira Joa, huyu hapo kijana huyu hapo wakili wa mahakama na ni wakili miongoni mwa wakili wanaomtetea Lissu. Sasa usione kamwili, angalia akili. Humu kuna akili imejaa vizuri. Ukikakuta kamepiga suti huwezi kuamini kama ni aka kajamaa. Eti huyo alienda kugombea kijiji kinaitwa Berege, akaambiwa hajui kusoma na kuandika. CCM darasa la 4 anajua kusoma na kuandika. Huo ujinga hata shetani akubaliani nao. Uongo kweli? Ndio maana Chadema tumesema no reforms, no election. Kama hakuna mabadiliko ya sheria, hakuna uchaguzi. Tunaelewana vizuri? Ndicho tunachosemea. Na hiyo kauli sio ya Chadema kwa sasa, ni kauli ya Watanzania wote wenye akili timamu. Baraza la Maaskofu limesema, mmesikia, uongo kweli? Mpaka wamempiga padre. KKKT wamesema kuna muda wa kubadilisha sheria ili tushiriki uchaguzi huru. Warioba, waziri mkuu wa zamani, mwasisi wa nchi hii, mtu mwadilifu, amesema. Warioba amesema, Mzee Butiku amesema, Shura ya maimamu Waislamu wamezungumza, Umoja wa Ulaya wamesema. Kauli hii ni kauli ya Watanzania. Nyie Sengerema mnasemaje? Sengerema mnasemaje? Wangapi wanasema Chadema mnachosema no reforms no election ndio msimamo wa Sengerema? Nyosha mkono tuone wale wanaosema.